They told you, telling me how they be fooling you like on telling me how they be fooling you like on my darling, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo.
Thabo Moloisane naijaza ndani na mchezo kwa kichwa akiokoa. Amenyosha mpira mwingine unaona kwenda nje taki. Fawazi Basadien, Bafana Bafana player, Bafana Bafana material. Dakika 6 zimeongezwa. Hatua hizi za nusu fainali kuelekea fainali, nidhamu ya timu kiuchezaji inakuwa kubwa sana. Kiba ameambiwa ameushika mpira kwa mkono. Tato Kiba umetengwa pembeni. Mpanzu, Elie Mpanzu, Mpanzu anapenya, amekataliwa. Ahoua amelazimika kurejea tena uwanjani. Ikumbukwe alionyesha ishara ya kuomba kufanyiwa mabadiliko. Bila shaka itakuwa amemaliza idadi ya wachezaji wanaotakiwa kufanyiwa mabadiliko. Basadien, Fawazi Basadien aliacha pasi lakini akaibana Shomari Kapombe, bado upo eneo la kuchezwa. Sile Nduli, Nduli tena Moloisane acha pasi Kagoma, utenga mpira mrefu unamramba Oscarini golikipa. Hii ndio faida ya pressing. Bila hivyo golikipa angekuwa na utulivu na angeweza kuanza vizuri, lakini faida imekwenda kwa Simba baada ya Ahoua kufanya pressing ya kutosha. Inaonekana misuli inamletea shida au nyama za paja inamletea shida, lakini itakuwaje? Inabidi endelee tu kumaliza mchezo, asimame humo humo ndani. Fadlu akiwa anaendelea kusisitiza kwa nguvu. Mchezo wa pili utafanyika Aprili 27 uwanja wa Moses Mabhida, KwaZulu Natal, Durban, Afrika Kusini. Ambaye atakuwa na matokeo mazuri kwenye matokeo ya jumla, yani aggregate, basi ndiye huyo atakwenda fainali. Kama Simba atafanikiwa kwenda hatua ya fainali ya michuano hii, basi mchezo wa pili, yani ule wa mwisho wa fainali, ataumaliza akiwa katika ardhi ya nyumbani. Kibisawala Mpanzu, Elie Mpanzu, Kibisawala kapita, Mpanzu Eli Ateba akataliwa. What a hit, what a shot! Bado umiliki upo tena kwa Simba. Mpanzu tena, Elie Mpanzu, nani kamleta huyu? Anapiga mpira na mbatiza na unaondoshwa, narejeshwa tena kule kule ulikotoka. Anacheza kwa kichwa kwenda kudhibiti Palace.